Visa vingi vya ujambazi na mavamizi katika kaunti ya Meru. Waziri Kindiki amewataka viongozi kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha hali ya usalama imeimarika pamoja na kupigana vita dhidi ya pombe haramu kote nchini.
It doesn't matter the maneuvers that the bandits apply. It doesn't matter how persistent the problem looks. I want you to know that in the tenure of this administration, this first term, and in my tenure as the Interior Minister of Kenya, we will stamp out the problem of banditry completely. We'll sort it out conclusively. Hii maneno tulianza jana. Don't take that matter lightly. It is a national security problem. If we don't correct this problem of drugs and these poisonous alcoholic drinks, 10, 20 years from now, we will have no generation.
Na kwingineko, tukisonga mbele mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Shirumba, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, inalilia haki baada ya mwanafunzi wao wa kidato cha tatu anayesoma katika shule ya upili ya Shipalo kudaiwa kupigwa na watu wa maeneo hayo hasa wanaojulikana nyumba kumi na kusababisha kifo chake. Baba mzazi wa marehemu Moses Masero anasimulia kuwa alimtuma mtoto wake dukani kununua chakula cha jio kabla ya kupewa taarifa ya kikundi cha nyumba kumi kuwa mtoto wake amekutwa kwenye boma lao akiwa na mtoto wa kike anayesoma naye. Zaidi ya hayo, anaeleza jinsi mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 15 aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku familia yenye huzuni ikiongozwa na mjomba wa marehemu Ruben Mbai ikitaka haki itendeke. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Ikolomani Benjamin Wambua alisema polisi wanaendelea na uchunguzi ili kubaini hali zinazohusu kifo cha mtoto huyo.
Nikapigiwa simu na mtu namba ambayo sina, lakini mtu alijitambulisha kama chairman wa nyumba kumi. Akaniambia mtoto wako tumempata na makosa na tumemshika. Nikawauliza amefanya nini? Akaniambia mtoto wako amekuja hapa kuona mtoto wangu msichana ambaye wanasoma naye, na mtoto wake wa kike huwa hataki kuwaona na kumuona na boyfriend. Na nyumba kumi wakakuja wakachukua mtoto wangu wakamdiscipline kabla mimi mwenyewe nifike, na sikujua mtoto ameumizwa. Wakafanyia mtoto CT scan, wakamfanyia chest scan, wakatoa damu, wakapeleka lab, baadaye wakaadmit mtoto mwendo wa saa 9, wakamweka kwa oxygen. Walipoweka mtoto kwa oxygen, wakampeleka kwa ward. Kumbe mtoto wangu alikuwa ashakufa na sikuwa na habari.
Sisi tukatoka huko ndani tukaenda tukaangalia Tadi macho haioni, nini haongei, tukamchukua tu tukamleta hapa ndani. Kitu yenye ilikuwa inatoka tu kwake ilikuwa tu makojo, hakuna chakula yenye anaweza kula, haongei.
Alikuwa na malengo ya kuchezea Kakamega Homeboyz, ndoto yake imekatizwa. Mimi naomba serikali kwamba hawa watu ambao wamewekwa nyumba kumi wameua mtoto wa rafiki yetu, wameua mtoto wa mtoto wetu Moses. Kwanza saizi tunafaa tukuwa tunazungumza kama wako ndani.
Mungu kama mzazi kutuma mtoto achapwe na watu wanaojiita nyumba kumi. Mtoto hajawahi kuwa mgonjwa, mtoto ako sawa, upoteze mtoto mdogo kama huyo.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, ni afueni kwa wanafunzi wa elimu ya vyuo vya anuai na vyuo vikuu baada ya hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge ya Kanduyi kupeana basari itakayowasaidia kupunguza idadi kubwa ya karo na kuwawezesha kupata muda bora wa kusoma. Duncan Kuba anatuarifu zaidi kutokana na haya.
Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa hundi ya shilingi milioni 54, mbunge wa Kanduyi John Makali amewataka wazazi kukamilisha salio la karo kwa wakati na kuwapa wanao mazingira bora ya kusoma. Aidha, mbunge huyo ameongeza kuwa walimu wakuu wa shule husika watenge muda bora wa kuitisha salio la karo kwa wanafunzi ili kuboresha matokeo ya shule hizo.
Shukuru sana. Bungoma South came number one in the entire Bungoma County in the last KCSE results. Lakini we are not there as yet. Nataka kuwaomba, if we want to improve results, tafadhali hatutaki kuona hawa watoto njiani every end month wakienda nyumbani kwenda kutafuta pesa, because they spoil a lot of time. Kuna muda mrefu sana unapotezwa na tunataka kuimprove our academic standards. Kila mwanafunzi wa day school tutakuwa tunalipia shilingi 5,000 na tunaomba wazazi, ile balance inabakia juu ya 2,000, wazazi tafadhali nyinyi mjaribu kujikaza, kujizatiti, mlipe.
Jumla ya wanafunzi 8,000 kutoka wadi zote nane za eneo bunge la Kanduyi wamenufaika na mgao huo, ikiwa ni wanafunzi 3,000 zaidi ya wale wa awamu ya kwanza. Aidha, wanafunzi hao wametakiwa kutia bidii masomoni pasi na kuangazia familia wanazotoka pamoja na changamoto wanazopitia.
Mwaka huu kati ya zile fedha ambazo tumepata, the 50 million shillings zenye tumepata kutoka kwa CDF ya kitaifa, tumeamua ya kwamba hizo pesa zote tuweze kuziweka kwa masuala ya elimu ya watoto wetu.
Wanafunzi, changamoto kwetu, nafasi hii ndiyo yetu. Wacha pia tujitume kwa ajili nyinyi ndiyo mtashikilia hii nchi yetu miaka ijayo. Unapojituma vizuri, mambo yako pia itakuwa mzuri.
Kwingineko, mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga amewahimiza wanafunzi wa shule za upili kutia bidii na kutimiza ndoto zao za siku za usoni. Majimbo amewaonya wanafunzi hao dhidi ya kujihusisha na visa vya utovu wa nidhamu. Majimbo ameyasema haya wakati wa kupeana basari ambapo jumla ya hundi ya shilingi milioni 10 zimepeanwa kwa wanafunzi wa shule za upili kutoka hazina ya ustawishaji wa eneo bunge la Kabuchai.
You will become the product of your own decision. What you decide is who you will become. Mimi nilisoma na Shikusi Secondary School, nikashindwa fees pia, nilikuwa silipi. Nilikuwa nasoma on Tuesday and Thursdays only. You don't ask me why. It is because on Monday ni siku ya parade, wanafukuza. Wednesday ni siku ya parade, hawataki kuniona, najificha, nakaa nyumbani. On Friday siku ya parade siendi.
Naye mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Bungoma ya Kati Ken Onduru akiwataka wazazi kuwajibikia matokeo na malezi ya wanao haswa wakati wametoka likizo fupi pamoja na kukamilisha karo kwa wakati.
Sasa hii mmepewa pesa yenye mnaenda kulipa kama basari, lakini ujiulize utaongezea ngapi? Kila mtu mwenye ameongea hapa amesema kuna hiyo jukumu la mzazi. Fees ya high school for a boarding school, the lowest is 40,535. But I don't see a situation where the mheshimiwa atatoa 35,000 alipie nyinyi wote. Hiyo pesa itatoka wapi? It cannot be.
Duncan Kuoba, Majira ya EBN, kaunti ya Bungoma.
Shukran Duncan Koba kwa ripoti hilo. Na tukisonga mbele, mtazamaji, Rais William Ruto amesisitiza kwamba ataendelea kujitolea kuhakikisha kuwa sheria ya theluthi mbili ya jinsia imetekelezwa kikamilifu katika chama chake cha UDA na katika serikali ya Kenya Kwanza kwa jumla. Wakati wa uzinduzi wa mkakati wa baraza la magavana la wanawake G7 jijini Nairobi, Rais Ruto alisema kuwa serikali yake imefuata mikakati ili kutimiza kiwango cha ujumuishaji wa kijinsia katika katiba na ataongoza mbele katika kuonyesha ahadi yake aliyoitoa. Rais Ruto anajisema kuwa hayo pia yanafaa kufanywa kuwa ya lazima kwa magavana na nyadhifa zote za uongozi ndani ya chama. Alionyesha imani kuwa viongozi wengine wa chama watakaribisha pendekezo hilo na kufanikisha kikamilifu kanuni ya jinsia ya thuluthi mbili.
Time round, we will make sure that the two-third gender rule is attained. And the exercise that is going on in Parliament, the NADCO report, now includes what Aisha Jumwa and her team have been doing. And the commitment I made is that for the 290 seats, at the very minimum, we must have at least 1/3 being women.
I applaud your efforts and commitment towards the inclusion of women in leadership, representation and decision-making spaces in Kenya. Through your leadership, today, Kenya has the highest number of women governors since the promulgation of the 2010 Constitution.
Na mtazamaji, katika kesi inayomkabili mhubiri tata Paul Mackenzie, mawakili wa mshukiwa wa mauaji ya Shakahola sasa wanaitaka Mahakama Kuu ya Malindi kufutilia mbali baadhi ya mashtaka zaidi ya 19 iliyowasilishwa dhidi ya washukiwa hao na kupunguzwa hadi mashtaka 12. Wakiongozwa na James Ouko na Wycliffe Makasembo, mawakili hao wanasema Mahakama Kuu na ile ya upeo iko na mamlaka kusikiza mashtaka 12 pekee na wala sio mashtaka zaidi 191 ambayo yanawakabili washtakiwa wa mauaji ya Shakahola. Zipora Makamu amezamia swala hili kwa kina.
Ainuliwe Yesu. Mara hiyo na kitawaramba. Kitawaramba.
Mawakili wa washukiwa wa mauaji ya Shakahola sasa wanaitaka Mahakama Kuu ya Malindi kufutilia mbali baadhi ya mashtaka zaidi ya 190 iliyowasilishwa dhidi ya washukiwa hao na kupunguzwa hadi mashtaka 12. Wakiongozwa na James Ouko na Wycliffe Makasembo, mawakili hao wanasema Mahakama Kuu na ile ya upeo iko na mamlaka kusikiza mashtaka 12 pekee na wala sio mashtaka 191 ya washukiwa hao wa mauaji ya Shakahola.
That the number of counts, which is 191 in total, and it's oppressive. That number is oppressive. It is oppressive. It contravenes the rights of the accused persons to fair trial.
Wakisema kuwa mashtaka yote yanafanana kwani ni ya mauaji japo hayaelezi jina, umri wa waathiriwa na mahali mauaji hayo yalitekelezwa, na kuitaka mahakama kupunguza mashtaka hayo.
My lady, I will adopt our submissions and just comment on the prosecution submissions. Your Honor, my view is that the prosecution did not get our...
Aidha, viongozi wa mashtaka wakiongozwa na Victor Mule wameyatupilia mbali maombi ya mawakili hao wakisema kuna ushahidi wa mashtaka zaidi ya 12 na yanafaa kusikilizwa na kuamuliwa, na hivyo mahakama inafaa kupewa muda wa kusikiza kesi hiyo.
Go to the prosecution. That is all. I won't talk much. Yes, sir. Our clients, please, Mr. Mule, my friend, let us know.
Upande wa mashtaka vilevile umeonyesha nia ya kuitaka mahakama kutoa hukumu ya kinyongo kwa washukiwa, japo kwa sasa hukumu hiyo iliondolewa, na kuitaka mahakama kupunguza muda wa kesi hiyo, wakidai kuwa kesi hiyo iwapo mashtaka 191 yatasikizwa basi kesi hiyo itachukua muda mrefu.
All the counts relate to murder.
Hata hivyo, jaji wa Mahakama Kuu Mugure Thande amesema kuwa atatoa uamuzi wake dhidi ya maombi ya upande wa washtakiwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka wa 2024. Awali kabla jaji kuingia mahakamani, Mackenzie amezua kioja na kuwakemea maafisa wa magereza akidai wanamnyima uhuru wa kuzungumza na mawakili wake.
Hata mimi
Zaidi ya watu 400 walipoteza uhai kutokana na imani potovu ya kanisa la mhubiri Mackenzie na kuzikwa kwenye makaburi ya msitu wa Shakahola. Zipora Makamu, EBN.
Naam, shukran Zipora kwa ripoti hilo nzuri. Na tukisonga mbele, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya maafisa wakuu serikalini na maafisa wa utawala. Utafiti wa serikali ukiangazia uwepo wa takriban mashirika 400 ya serikali na taasisi zinazoshughulikia na kushughulisha na kazi zinazoingiliana na kusababisha Mzigo kwa wananchi. Akinukuu baadhi ya changamoto zinazotokana na shughuli za nyanjani, amewarai viongozi wote kuhakikisha kuwa wameungana ili kutatua maslahi ya wananchi kwa urahisi.
Worked with the officers in the field to try and make it easy for them to undertake their responsibility. And part of that has included as providing digital gadgets to allow and to enable the officers, particularly the county commissioners, to keep tabs with what is going on on the ground in terms of the status of the projects.
It is important that we work as one. And this challenge about maybe MDAs operating in a silo mentality, you are feeling it at the ground, but we are also battling part of it, even within the headquarters of these MDAs. So it is something that we must constantly chip pieces off until we eliminate that silo mentality down through to the grassroots level.
Na kwingineko, hakimu wa mahakama ya Milimani Zainabu Abdul amewahukumu wafungwa wawili wa kigaidi waliokuwa wamepanga njama ya kulishambulia jiji la Nairobi mwaka 2018 kutumikia kifungo cha miaka 19 jela. Hata hivyo, mshirika wao wa kike Lydia Nyawira alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kughushi vitambulisho vya taifa ambavyo vingetumiwa na magaidi hao kuingia nchini Kenya. Abdul Majid Hassan Adan na Mohamed Osman Nane walipatikana na hatia na kuhukumiwa kumiliki vifaa vya kulipua vya gari, mabomu 7 ya risasi na bunduki kadhaa ambazo zilipatikana. Mshirika wao Lydia Nyawira Mburu alipatikana na hatia ya kughushi vitambulisho hivyo vya kitaifa kwa majina ya Jirma Huka Galgalo ambaye aliaga dunia wakati wa kesi ya uhalifu wa kigaidi ambaye alikuwa mwanachama wa kundi la Al-Shabaab. Na tukisonga mbele mtazamaji, na taarifa zingine kwamba hali ya taharuki imezidi kutanda katika eneo la Rombo, Kajiado Kusini, huku wakazi wakitaka asasi za usalama kuingilia kati na kutuliza hali hiyo. Eneo hilo limekumbwa na hali ya taharuki ambayo inadaiwa kuchochewa vikali na mzozo wa ardhi ya mpaka wa Rombo. Hata hivyo, imearifiwa kuwa taharuki hiyo imetokana na mgogoro wa ardhi ya kijamii baada ya kundi la vijana kuvamia mmoja wa wakazi ambaye ni mkulima eneo hilo na kuchoma mali ya dhamana ya zaidi ya milioni 4. Viongozi wa eneo hilo wamelaani kitendo hicho wakitaka kuwa usalama na utulivu uwepo, na iwapo hautawatulizwa basi italemaza shughuli za kilimo na soko eneo hilo. Wakazi wamelalamikia kile walichokitaja kuwa kutokuwa na haki ya ugavi wa ardhi ambayo ni ya Rombo.
Hapa Rombo mnaelewa kwamba inajulikana Kenya mzima, ni sehemu ambayo ni ya ukulima, wanafanya ukulima kwa amani, wanatunza Nairobi na Mombasa, miji miwili kubwa Kenya, kwa sababu ya nyanya, vitunguu, maharagwe na mahindi, kwa sababu ya maji ya mto ambayo tunaitumia, mto wa Rombo. Hivyo ningependa kabisa serikali ichunge, tusije tukapoteza line, tusije tukapoteza uchumi wetu kwa sababu ya wachache wa binafsi.
Tumefuna maharage na nyanya. Nyanya zilioza hiyo wiki nzima, hakuna gari iliingia, na sisi tulikosa soko sababu ya wahalifu ya watu.
Kuwa na upande mmoja ambao ulisingiziwa kwamba ulienda wakalima na wenzao wengine kwa sababu ya hasira wakalipiza kisasi kwa kuchoma mali, na pia kulikuwa na vijana kadhaa ambao waliumia katika ile hali ya kupigana kwa masuala ya mashamba.
Walalamishi wengi wao ameuza shamba ikiwa share, anasikia share sio shamba, akauza share yao elfu 100,000, 150,000 mpaka 200,000.
Wao ndio wanafuruga amani, na tunapoona wasiposhikwa wao wanaharibu amani. Wasiposhikwa wataendelea tu kuharibu amani, kwa sababu ni kitu ambayo wameongelea wakasema tutafanya hivi ndio serikali watusikie.
Na kama kuna mtu yoyote ambaye amri hii kwa njia moja ama ingine inamkera, ni vizuri arudi kotini ili aweze kupata msaada ama Kupata tafsiri.
Kama kuna mtu ambaye ni mwanachama wa Rombo Group Ranch hajapata haki yake, ajitokeze aseme, mimi chairman, mimi ninaitwa fulani wa fulani, nilikuwa member namba fulani na sikupata shamba.
Na kwingineko, tume ya kutetea haki za kibinadamu imeorodhesha kaunti 20 kama ambazo zina idadi kubwa zaidi ya watoto waliopachikwa mimba nchini wakiwa na umri mdogo zaidi. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 452 ikifuatwa na Kakamega kwa visa 328, Bungoma visa 294, Nakuru visa 283 na Kiambu ikifunga orodha ya kaunti tano zilizoathirika zaidi kwa visa 267. Kaunti zingine zilizo na idadi kubwa ya mimba za utotoni ni Kilifi, Meru, Kisii, Machakos na Narok. Umaskini, dhuluma za kijinsia, kutokuwepo kwa mafunzo kuhusu mahusiano na mila potovu zimetajwa kama vichocheo vikubwa vya hali hiyo ya mimba za utotoni.
We call on the following to take decisive actions towards mitigating unintended teenage pregnancies. 1. The Ministry of Health must recommit to the Eastern and Southern African Commitment on Comprehensive Sexual Education. The Ministry for Education must also ensure that every teenage girl who falls pregnant is unconditionally permitted back to school and provided with the necessary psychosocial support without discrimination.
Calling also for enhancement of the criminal justice processes, which are geared towards holding to account culprits who end up committing those kind of injustices against our young children. So because these issues also touch on health and also other mandates of the national and the county government, we shall also petition the National Assembly, because they are the ones who are responsible also for oversighting the national government, especially the ministry. And we shall also petition the relevant committee of Senate so that they can also summon governors to respond to the queries we are making.
Na kwingineko, kinara wa ODM Raila Odinga ambaye pia ni kiongozi wa Azimio leo ameendeleza mchakato wa kuandikisha wanachama wapya katika kaunti ya Wajir. Odinga amewataka wenyeji wa kaunti hiyo kujiandikisha kama wanachama zaidi, kwani ni baadhi ya kaunti zilizoandikisha wanachama wachache katika sajili ya ODM. Odinga ameandamana na gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi na naibu wa vinara wa ODM Hassan Joho na Wycliffe Oparanya angalau mapema leo kusajili wanachama wengi kwenye chama cha ODM.
Tuko hapa na kiwanja ya ndege. Wajir Airport iko na ile runway kubwa zaidi katika taifa la Kenya mzima. Ilijengwa na Wamarekani. Lakini hii kiwanja ya ndege imewekwa tu pale kama gofu. Majeshi wako hapa mingi zaidi wanatumia. Nataka hii kiwanja ya ndege ya Wajir ibadilishwe iwe civilian airport. Majeshi yatoke hapo ili mandege wanaweza kuwa wanatoka hapa naenda moja kwa moja mpaka Dubai, toka hapa mpaka London, toke hapa yende moja kwa moja mpaka kule Nigeria, Abuja na Lagos. Vinara vya ODM. Unaona hawa watu? Siko na hawa hawa. Siko na hawa. Watashikana pamoja. Chama ambaye iko na msingi mzuri hawezi kusambaratika ati mtu mmoja ameenda kando namna hii. Chama sio mtu, chama ni wanachama na viongozi. Na mimi nina hakika hawa ambaye niko nao hapa.
Na kwingineko, serikali kupitia kampuni za viwanda humu nchini imetoa wito kwa Wakenya katika makampuni makubwa ya kibiashara na viwanda vidogo kunufaika na mikopo ya serikali yenye riba nafuu kwa kutumia hatimiliki zao kama dhamana. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hizo, Mheshimiwa Lilian Ngok, Alisema kuwa imefika wakati kwa Wakenya kubadilisha njia ya kuongeza mapato ili kupata ajira zaidi, ajira na utajiri kwa kupata nguvu za kifedha kupitia programu za mikopo za serikali. Alibainisha kuwa changamoto kuu katika upatikanaji wa mikopo kwa Wakenya ni kutokana na hofu inayozunguka utumiaji wa hati miliki ili kupata mikopo hiyo. Alisema kwamba Wakenya wengi wangependelea kuweza kupata mikopo ila mdhamini ndiye ambaye hukosa, hususan katika kutoa hati miliki.
KIE is here today from Siaya County, Siaya branch, to sensitize the micro, small and medium enterprise entrepreneurs to get to know the products that we have in KIE, being a financial institution from the government. It has not been taken long. This is long overdue. We've done it in small way, but we've gone out to reach out to different entrepreneurs in different counties to enlighten them to get to know that time has gone and we need to diversify generation of income in order to create employment or create jobs, at the same time create wealth. Our challenge has been because the key securities that we ask for in KIE when someone go as an individual is title deed. And many of our Africans, not even people from Siaya alone, all over Kenya, they fear giving out security, title deed as a security. And I know it's not because of anything else. Sometimes we fear the unknown. What will happen in case I'll not repay the loan on time? Will they auction my piece of land? You know, those are the questions. And the discouragement that we've had from people from the neighborhood.
Na mtazamaji, huenda taifa la Kenya likaendelea kupoteza wawekezaji katika sekta ya utalii wanaolenga mataifa jirani iwapo kupanda kwa gharama ya maisha itaendelea kushuhudiwa bila suluhu mwafaka. Hayo yamejitokeza katika kongamano la pili la viongozi kutoka sekta ya utalii na maonyesho ya Afrika Mashariki linaloendelea katika ukanda wa Pwani Kusini, ambalo limewavutia wakurugenzi wakuu wa mahoteli kutoka Afrika Mashariki na wadau mbalimbali, huku serikali ikitakiwa kushughulikia swala la kupanda kwa gharama ya maisha ili kuzuia kupoteza wawekezaji na watalii zaidi siku za usoni. Inadaiwa kuwa wawekezaji na watalii wanahamia mataifa jirani kutokana na hali ilivyo ya kupanda kwa gharama ya biashara na ya maisha nchini.
Kenya needs to reposition itself as far as tourism and strategy is concerned, so that we stop these guys going to South Africa and bring them back to Kenya here. And the only way we can do this is we rethink our marketing, we rethink our operational skills, we rethink about our people management skills, we rethink about how we can be able to make the industry attract as many tourists as possible. And I think once that is done, that will make us move to the next level.
Gharama ya kuishi Kenya imekuwa juu sana, na one of the biggest challenge imekuwa of course the wage bill, sababu sasa hivi kuna a lot of new taxations and levies. Kama saa hii tuko na ile housing levy, tuko na the new NSSF Act, the new NHIF Act. So ni changamoto kwa industry because inamaanisha tunaongeza wage bill na inaonekana pia selling price itaweza kupanda ndio tuweze kuaccommodate. So hizo ndio vitu tunajadiliana, balancing your profit and loss.
Changamoto kubwa zaidi ni gharama. Ni gharama ya maisha ambayo imesukuma juu gharama ya umeme, gharama ya mafuta na gharama zingine ambazo zinahusika na maneno haya ya kawi. As a solution to this, tunaweza uliza serikali waangalie ni jinsi gani gharama ya umeme na kawi in general inaweza shuka chini.
The recent trend umeona vile dollars, euro imekuwa ikibehave, so we're trying to see how we can strategize just to make sure that the industry remains afloat and profitable. Of course umeona kwenye zile program kuna challenges kama bullying in the industry, sustainability, going green. So those are some of the things we are discussing just to make the industry sustainable to the future generations.
Na mtazamaji, katika spoti ni kwamba timu ya soka ya Campbell FC inayoshiriki ligi ya daraja la tatu nchini maarufu DVI ambayo inalenga kusajili ushindi mkubwa kwenye mechi ijayo ya ligi ya ugenini dhidi ya wenyeji wao huko Nakuru Bucks baada ya kupoteza mechi iliyopita. Kocha mkuu wa vijana hao George Mtimba anasema kuwa kibarua kilichoko mbele yake ni kumaliza katika nafasi bora itakayomwezesha kupanda hadi ligi ya NSL msimu ujao. Aidha, nahodha wa timu hiyo Ronald Makolo amewahakikishia mashabiki wa nyumbani matokeo bora kwenye mechi zijazo ikiwemo mechi za mgao ya Mozzart ambapo wameambiwa wameratibiwa kucheza na mara nyingine na Sugar.
We are gearing on towards this match on Saturday against Nakuru Bucks. We are just okay because since yesterday, today we are preparing on it. As a coach, always I'm targeting number one for direct promotion.
Kwa hii Division 1 kitu ambayo tuna target, tunataka kumaliza as number 1. Hiyo ndio target yetu, tunataka kumaliza as number 1, alafu tuende NSL, then from NSL tuende Premier League.
Wanalemewa na masomo na hata wale waliomaliza masomo walikuwa wanaelekea katika hali ya ulevi, katika hali ya kuchanganya maisha. Tukapata forum hii ya kuanzisha timu ya Kombel.
Na mtazamaji, ni kipute ambacho tutakuwa tukitazama pale ambapo Compel FC itakuwa ikimenyana na Mara Sugar. Usiende mbali mtazamaji, zidi kutazama vipindi vilivyosalia. Jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia usiku mwema. Tupatane hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.